Makofi wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Mungu akubariki sana baba. Asante sana.
Hebu tuongeze makofi kwa Mfalme Yesu. Makofi hayo ni manyonge sana. Hebu ongeza makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba sana kesho, naomba baba mchungaji nianze saa 10:30. Mimi nisimame. Nikifika tu kama muda umeshafika mimi nitapitiliza madhabahu. Kwa hiyo mtu wa itifaki ukae vizuri. Kinaona tu nimeingia 10:30 nasimama. Kwa sababu kesho tunaanua jamvi. Na kuna mengi sana kesho tunataka tuyafanye. Na hasa hasa kuhusiana na madhihirisho ya nguvu za Mungu. God's manifestations. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na asubuhi nadhani tutakuwa hapa. Very good. Na asubuhi nitaongea sana juu ya uamsho, maana ndio ujumbe. Nitajibu maswali matatu makubwa. Kanisa limetoka wapi? Liko wapi? Na linaenda wapi? Hayo maswali matatu tutayajibu kesho asubuhi. Tuseme amen.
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 Niulize swali hili. Tangu tumeanza Jumanne, lakini mkutano umeanza Jumapili, wengi wameombewa, wengi wamekuja hapa mbele. Niulize hivi, wangapi wametendewa muujiza? Kama upo hapa nyosha mkono. Umepona, umeombewa, ukafunguliwa, nyosha tu mkono. Nyosheni wote ambao Mungu amewatendea muujiza, nyosheni juu kabisa. Kama umetendewa muujiza, nyosha. Simama, sikuone. Hebu simama pale ulipo. Wengi wameombewa, wengi sana. Sasa tunataka tuone. Simameni tu watu wa Mungu. Na niwaombe, nataka kutamka neno kwa ajili yenu sasa hivi. Naomba kiti chako kitunzwe vizuri, uje hapa mara moja. Naomba njooni wote hapa. Njooni hapa. Nataka tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya hawa watu ambao Mungu amewatendea muujiza. Na kuna mwingine aliponywa mkono, ni wewe. Ni wewe, asante sana. Aliponywa jana. Haya mambo yamekuwa yakifanyika usiku, wengi wameondoka. Na ndiyo maana kesho nataka saa 10:30 nianze kuzungumza.
Amen.
Operation nyingi zinahitaji masaa mawili. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Ehe, sogeni hapa watu wa Mungu, wanangu wote, sogeni hapa. Alafu muangalie wale ndugu zenu. Asante sana. Wameponywa wa mama tu. Maajabu kabisa. Nani mwingine? Mwingine niliomba nao Jumanne. Wako wapi? Usifiche. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mkutano mzima tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Niliwaambia jana kwamba ni vizuri tumuaibishe shetani. Unajua shetani anakuwa na tabia mbaya kabisa ya kujaribu kurudi. Sasa haruhusiwi kabisa kurudi kwa namna yoyote ile. Hataweza. Amen.
Amen.
Hataweza na haruhusiwi. Haruhusiwi kabisa. Kwa hiyo ninaomba nifanye kitu kimoja kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwape nafasi useme tu kidogo, Mungu amekutendea nini, ili na hawa wengine wako kule watiwe moyo. Hebu tuanze na binti yangu hapo. Unaitwa nani?
Mektrida Petro. Mektrida.
Mektrida Petro. Wewe ulikuwa na mateso gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na kuota ndoto mbaya, lakini ulivyoniombea namshukuru Mungu naendelea kufunguliwa na vingine matengenezo yanazidi Kuendelea kunifundisha.
Aha. Kwa hiyo ndoto mbaya zilikuwa zinakutesa,
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea kunifungua, Anaendelea kunionyesha mambo mengine ambayo tena yalikuwa haya.
havipo, vimekwisha. Kwa hiyo ndoto mbaya hazipo. Hilo jambo ni kubwa, kwa sababu kuna watu wanaota ndoto mbaya kabisa, na zingine ni za shetani moja kwa moja, chafu. Unaamka mpaka amani haipo. Sisi tunaota vitu vya mbinguni, sisi tunaota ufalme wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi kwa jambo hilo. Asante binti yangu.
Asante. Mimi nilikuwa naumwa mgongo kwa muda wa wiki 2
Mgongo ulikuwa unauma kwa muda wa wiki 2, hata kukaa ulikuwa unashindwa.
sana, hata kukaa nilikuwa nashindwa, na nimeshatumia dawa nikachoma sindano sana, lakini ikashindikana. Sasa nikawa nimekuja kwenye mkutano, mimi sikupita hapa kuja kuombewa, nilikaa kule kule siku ile ya kwanza.
Ndi Sawa,
Kwa hiyo nikaponea pale pale, sikuja huko.
ukaponea pale pale. Huo ni hebu sogea kidogo hapa mama, hebu sema tena, ukaponea kule kule.
Nilipona pale, nilikuwa na rafiki yangu pale, wakati nimesimama sasa imefika jioni, sikujua kama nimeshapona tayari.
Very good.
Kwa sababu kuinuka nilikuwa na staili ya kuweza kuinuka mwenyewe, siwezi kuinuka kwa ghafla hivi. Kwa hiyo sasa nikashangaa alivyosema tusimame jioni tunaanza kusifu.
Ukashangaa umeinuka ghafla.
Nikaa nimeshasahau kama nilikuwa naumwa.
Sawa kabisa.
Sasa baadaye sasa mbona kama nilikuwa naumwa lakini sasa hivi siwezi, nikaanza kujaribu vitu ambavyo nilikuwa siwezi, nikaona naweza.
Very. Sawa.
Nikarudi nyumbani, nikajaribu tena nikaona naweza, mpaka leo niko mzima nakaa tu vizuri.
Mpigie Yesu makofi. Sasa ushuhuda wa huyu mama ni Roho Mtakatifu ndivyo alivyo. Nyakati za umwagiko zikifika, wengine anaponea mlangoni, anakuja ibadani, akifika mlangoni anapona. Wengine anapona, anakuja kwenye mkutano, akifika tu mazingira ya uwanja anapona. Hizo siku ndizo tunataka tuzirudishe. Kwa hiyo hongera sana mama. Nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Eti nilikurushia maji wala chumvi pale?
Hapana.
Ni nani?
Ni Yesu ameniponya.
Ni Yesu. Hiyo nataka ikaririshwe. Amen. Alafu mnapiga makofi vibaya, yaani mpoto mpoto, yaani mpige makubwa na vigeregere, mumpe Yesu. Hii sio kazi ya mwanadamu. Unajua, mkishindwa kutambua kile Mungu anafanya, mmeharibu. Mungu akubariki sana mama.
Amina, nashukuru.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Na mama, subiri tu au ili msisimame sana, rudini, nitawahitaji basi mwishoni. Mama sogea mbele kidogo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Finance Festo.
Waangalie tu watu. Hebu tuambie ulikuwa na matatizo gani wewe?
Mimi nilikuwa na matatizo ya mkono, mkono wa kushoto.
Mkono upi? Ndio.
Nilienda rufaa, ulikuwa na uvimbe kwenye mkono. Nilienda rufaa, wakasema, wakanipiga x-ray, wakagundua nani kwenye uvimbe hamna, hakuna kitu chochote.
Yaani hawaoni kitu, lakini uvimbe upo.
Hawaoni kitu. Upo. Nikaenda Keizi hapo juu. Wakanipima, wakasema hamna kitu.
Hawaoni.
Wakanipaka na mafuta, sijui kuna nani ile ya kupaka mafuta ili waangalie ugonjwa, wakaona hakuna kitu.
Sawa. Sawa.
Nilirudi usiku saa 2 nikapitia hapa, nikamkuta mama mmoja hivi, mama nani anaimba kwaya.
Sawa.
Akasema umetoka wapi saa hizi? Nikasema bwana mwenzio mkono unanisumbua. Silali, silali na kesha tu.
Unauma na uvimbe upo.
Unauma sana sana. Na uvimbe upo alafu unavuta.
Sawa.
Basi yule akasema saa hizi ni maombi, kama hakuna kitu inabidi ukazane maombi.
Ndio.
Nikasema asante. Nilimkuta mama Subi akasema ukazane maombi.
Sawa. Sawa.
Sasa nikawa naomba naomba nyumbani na kesha kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Unakeshea hilo tatizo.
Mume wangu anasema we kitu gani? Nikasema basi, akasema basi twende Ikonda. Nikasema kweli. Sasa kitu gani? Labda Ikonda wanaweza kagundua kitu gani ambacho mpaka mkono wanasema uvimbe upo unaonekana, wanaushika lakini hakionekani. Akasema huyu ni ibilisi. Nikasema kweli huyu yuko kunichezea. Sasa juzi nilivyokuja hapa nikaja, Mkaanza ukasema nataka niwaombee. Ni kweli nikashika mkono, ukasema shika panapouma, nikashika. Ukaomba, ukaomba, nikaona unapungua, unapungua. Nikaja hapa watumishi wa Mungu wakashika tena mkono ule ule, ukaanza kupungua, ukapungua, ukawa mwepesi.
Ukawa mwepesi.
Mpaka saa hizi hamna uvimbe.
Na uvimbe ukatoweka. Na uvimbe umetoweka.
Hamna uvimbe.
Na umelala vizuri.
Nalala vizuri.
Wala maumivu hakuna.
Namshukuru Mungu.
Hakuna mikesha tena.
Yaani jana nimelala vizuri, toko liniombea nimelala vizuri. Sijakesha kuomba, huwa nakesha, sijakesha jana, nimelala. Juzi nimekesha sijalala.
Safi.
Na juzi hiyo mume wangu alikuwa hayupo. Nikasema nitamwambia mume wangu ili ajue kwamba kweli Yesu amenitendea mambo ya ajabu.
Safi. Sasa hebu mpigie Yesu makofi sasa ya kueleweka. Maana huyu ndio Mungu wetu anayetowesha uvimbe ambao madaktari wanauona, lakini wanataka wapime waone kuna nini. Uvimbe upo na mateso yapo, wanakosa jibu. Akaamua kurudi kwa Yesu, na Yesu ameondoa maumivu na uvimbe wote. Kwa nini usimpigie Yesu makofi mengi sana? Hongera mama, endelea kumtumikia Bwana, na shetani ameshindwa, hatarudi tena. Endelea kumtumikia Mungu. Watu wa forest makofi. Ehe. Tena sio wa forest tu, wa Mbeya hawa. Ehe. Binti yangu unaitwa nani?
Naitwa Magdalena.
Magdalena. Na ulikuwa na mapambano kweli?
Ndio.
Kabisa. Ehe. Wewe ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo ya kichwa.
Kichwa kilikuwa kinaumaje?
Kilikuwa kikianza kuuma hata kuona nakuwa sioni vizuri.
Ehe. Na kimekutesa kwa miaka mingapi?
Tangia mwaka 2009 nilikuwa form 2.
Ehe. Kikaanza kukuuma.
Maana nimeenda sana kwenye mahospitali, dadangu alinipeleka mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja, nikanunuliwa mpaka miwani, nikiingia darasani nikawa sioni kabisa.
Mnazi Mmoja ile ya Dar es Salaam.
Ndio.
Ehe.
Lakini kuanzia mkutano umeanza, nikawa nafunguliwa kidogo kidogo.
Ehe. Ehe.
Kuna jirani yangu anaitwa Mama Beni yuko pale mbele.
Ehe.
Akaniambia hebu nenda kwanza mbele. Nikasema mimi siwezi kwenda. Akaniambia hebu nenda. Nikaja siku ya Jumatano, ulisema wale ambao wanahitaji maombezi kama unaumwa au kuokolewa, yani kwa uongofu wapya.
Ehe. Mhm.
Nikasema na mimi ngoja kwanza tu niende ili niangalie, maana dawa ya moto ni moto.
Ehe.
Nikaja.
Ehe.
Ulivyoombea tu kidogo, sijui kama yani nakumbuka kama nilianguka.
Ehe.
Baada ya hapo
Huelewi kilichoendelea.
sikuelewa, ila niliendelea vizuri.
Ndio.
Pia jana nikapita tena mbele.
Aha. Aha. Aha.
Yaani kwa mara ya mwisho na ya kwanza nakumbuka uliniombea nikaanguka.
Aha.
Baada ya hapo nahisi hawa hapa wanakwaya wanafahamu.
Aha. Aha. Yaliyokuwa naendelea, lakini sasa hukutambua.
Ndio. Baada ya hapo sikutambua, yani kuna kaka wakawa naimba nyimbo za sifa, nikawa nalia tu, nikainuka, nikaambia hebu imba wimbo huu, nikaambiwa nipige makofi, ndo nilichokumbuka.
Aha.
Ila vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanyika sikuelewi.
Hukukumbuka, lakini sasa unajisikia
Ndio. Niko vizuri mpaka jua hili naliona kabisa, ila nilikuwa sioni.
ilikuwa huwezi kuliona.
Ndio.
Kwa hiyo umeokoka lini wewe?
Jumatano.
Jumatano.
Ndio.
Ni nani amekuponya Magdalena?
Yesu.
Sasa utamfuata mpaka lini?
Ndio. Mpaka siku ya mwisho.
Mpaka siku ya mwisho. Wengi mnaelewa alipokuwa anateseka. Sasa ulipoanguka ulielewa kitu gani kilikuwa kinakutesa? Ulikuwa na majini mengi, na ilikuwa purukushani, walikuwa nakushika watu wanne watano.
Ndio nilivyoambiwa jana.
Ndio ulivyoambiwa jana.
Ndio.
Ehe, sasa hayo yote aliyokuwa nakutesa ni mashetani, yamepigwa, hayatarudi tena.
Asante. Asante.
Sasa kaa kwa Yesu. Kwa kweli dawa ya moto ni moto.
Amina.
Una akili sana wewe. Yaani shetani dawa yake ni kwa Yesu, na Yesu ni moto ulao.
Asante. Amina.
Yaani wewe uko vizuri. Mungu akubariki mama, endelea kumtumikia Bwana. Sasa na wewe kesho nitaombea upako na nguvu za Mungu, ili kuanzia kesho na wewe baada ya kuombea utaanza kutoa pepo, utaanza kuombea wengine.
Amina. Amen.
Ehe. Hongera, safi sana. Asante mama, nenda na amani.
Makofi hayatoshi. Yaani jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tumetumia mafuta wala maji, wala machanuo, sijui vijiti vya kuchokonoa na keki, hakuna. Ndio maana nasema waweke mdahalo uwanja wa Taifa halau Sokoine, wagonjwa wote wakusanywe, wao wamwagie maji na chumvi zao, na mimi nitasimama na jina la Yesu. Basi sisi Watanzania ni wastaarabu. Amina. Kwa hiyo tunahitaji ni nani Mungu wa kweli? Mungu kwa jina la Yesu pekee, au Mungu jina la Yesu na chumvi na vitambaa na keki sijui na nini? Nasema hivi, Yesu hahitaji kisaidizi chochote, yeye anajitosheleza. Babu, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rose.
Rose. Wewe ulikuwa na mateso gani Rose?
Mimi nilikuwa na matatizo ya kichwa na tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Nikaenda hospitalini wakasema nimepungukiwa damu.
Wakaenda hospitalini wakasema umepungukiwa damu.
Ile Jumatatu niliombewa, nilivyoombewa nilianguka, nilivyoanguka kanipeleka huko. Huko
Ongea kwa sauti.
nikawa naona mama akawa ananishauri kwamba unamcha Mungu. Nikasema sawa. Siku ya Jumanne tena nikaja kanisani nikaombewa. Ulivyoitwa watu wa kuombewa nikaombewa, nikapita hapa mbele na siku hiyo tena nikaanguka. Tena akanichukua akanipeleka huko ndani.
Ndio.
Siku hiyo ndo akanigawia na kitabu, nikarudi nyumbani. Nikawa najisikia tu vizuri kwa sababu nilikuwa nikisimama kwa muda mrefu nilikuwa naanguka.
Ukisimama kwa muda mrefu naanguka.
Hata hapa pia yani kwa muda ambao nilikuwa bado sijaombewa, nilikuwa nikisimama hivi naanguka chini. Lakini sasa hivi najisikia vizuri na tumbo halinisumbui na kichwa sijisikii kizunguzungu, naangalia vizuri yani ndio.
Kila kitu. Na imekutesa kwa miaka mingapi?
Kuanzia mwaka juzi nikiwa darasa 6.
Kuanzia mwaka juzi. Nani amekuponya mwanangu?
Ni Mungu la Yesu Kristo.
Kwa jina la nani? Utamfuata sasa?
Ndio.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa na hata milele.
Na hata milele. Yeye ameweka na milele kabisa. Maana yake ataenda mbinguni. Amina. Yaani kule mbona watu hawapigi makofi? Yaani jamani. Hivi mtu akisimama anaanguka, akisimama tu anaanguka. Unajua ingekuwa vinajaribishiwa na aseme hebu njoo, ambayo unaona kwamba huvielewi, tukutupie dakika 5. Alafu uone inavyokwenda, utamtukuza Bwana baada ya hapo. Hebu tumsifu Yesu kwa makofi. Binti yangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Unaitwa Eliza.
Lydia.
Lydia. Wewe ulikuwa na mateso gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo hapa chini ya kizazi. Yaani kama kulikuwa kuna vitu vinatembea tembea. Nikaenda hadi hospitali nikapiga ultrasound, hamna tatizo lolote. Ila tangu nilivyokuja hapo ulivyoniombea, yaani vitu vinavyotembea na tumbo vyote haviumi mpaka sasa hivi.
Havipo tena.
Havipo tena.
Na hivyo vimekutesa kwa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Vinakuwa kama vitu vinatembea tembea. Sasa hivyo vitu vya namna hiyo ndio maana unaweza ukakuta mtu hapati ujauzito, mwingine hapati watoto kwa sababu ya vitu hivi. Sasa nani amekuponya mama?
Bwana Yesu.
Utamfuata kuanzia lini?
Ndio. Kuanzia leo hata milele.
Usimwache sasa. Yaani na yote uliyokuwa unaomba umepokea kwa jina la Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Usimwache, shika kabisa Yesu. Makofi yalivyo machache. Yaani na wewe vingekutembea ungeelewa maana yake. Unaitwa nani mama?
Naitwa Violet.
Unaitwa Violet.
Ndio.
Wewe ulikuwa na mateso gani?
Nilikuwa nanyanyaswa na nguvu za giza.
Ulikuwa unanyanyaswa na nguvu za giza.
Ndio.
Nani alikwambia ulikuwa na nguvu za giza? Ulikuwa unaona dalili gani?
Nikilala usiku, yani nikilala kama hivi, nageuka hivi mama, nikiamka asubuhi ananiambia ulikuwa unaongea na nani? Namwambia nilikuwa siongei. Anasema ulikuwa unaongea.
Unageuka kitandani mwenyewe.
Yaani kichwa kilielekea huku unakuta umegeukia huku bila wewe kujifahamu.
Ndio.
Halafu unakuwa unaongea na kama unaongea na mtu.
Ndio.
Wewe bila kujielewa.
Ndio.
Ikaendelea na nini tena?
Mama akanipeleka kwenye maombi. Alivyonipeleka kwenye maombi bado ile hali ikawa inaendelea.
Ikaendelea.
Vile nikaja hapa ukatuombea, tukaingia humo ndani, tukapewa vitabu na karatasi. Nilivyoenda nyumbani, saa hizi najisikia vizuri.
Uongei tena? Uko safi.
Siongei tena. Ndio.
Nani amekuponya binti yangu?
Ameniponya Yesu.
Utamfuata?
Ndio.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa utamali mpaka lini?
Hata milele.
Hata milele. Maana nasema afya ikikaa vizuri nitaacha. Yaani wanapiga tu wanakwaya hapa wa Kinondoni hapa. Yaani wengine kule wao hawajui makofi. Mbarikiwe ninyi Victory Singers. Maana ndio wanaojua kwamba Yesu. Hivi wewe umewahi kuwa unaongea mwenyewe? Hongera binti yangu. Unasoma darasa ngapi? Form 2. Umefanya mtihani? Ni mwaka ndio unaingia form 2 eh? Aha, basi sasa ukafaulu na mtihani huo. Na wa form 4 ukafaulu. Unataka kuja kuwa nani? Unataka kuwa nesi eh? Safi, umeshapata. Nenda na amani ya Bwana. Nimetamkia wengi. Tuna kijana mwingine anaitwa Dr. Mike. Akiwa darasa la ngapi? La 4. Akasema, baba mchungaji, nataka kuwa dokta. Nikamwambia umepata. Na kuanzia sasa nakuita Dr. Mike. Sasa hivi amemaliza mwaka juzi, amemaliza internship. Ni dokta. Na anataka anaingia kwenye ubingwa. Wengi tumetamkia. Kwa hiyo huyu mtoto sijamdhihaki. Hatudhihaki madhabahuni. Ushike hiyo babu, imeshakuwa. Karibu binti. Unaitwa nani?
Naitwa Tusekile.
Tusekile. Wewe ulikuwa na mateso gani?
Nimekuwa na shida kifua.
Kifua.
Kama kina upande wa kushoto. Ni kama kichomi fulani hivi cha ndani ambacho nilidhani ni shida ya kiafya. Nimesha attend hadi kliniki ya moyo Muhimbili nilipokuwa niko Ni shida ya muda mrefu.
mpaka kliniki ya moyo. Jakaya Kikwete, si ndio?
Nimeshakuwa Kliniki pale.
Hospital.
Ila walikuwa wananipa tu dawa.
Wakakupima.
Unajua kama unahisi unaumwa, wanapima hawaoni shida.
Kwa hiyo hawakuona kitu.
Wanakuwa wananipa tu yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tumeendelea, ni kwa sababu nilikuja nikajua sio shida ya kimwili, nikawa na juhudi sana kutafuta solution, yani
Kwenye maombezi mbalimbali,
kitu ambacho kilini expose kwenye hadi huduma zingine ambazo sio nzuri.
umezunguka Wala usiogope kama za namna gani.
Yeah, unaenda kwenye maombi and unakutana na mtumishi ambaye anakuharass, yani yeah.
Wewe sema tu. Yaani kwenye ushuhuda humtaji tu mtu, usimtaji mtu.
Yeah,
Unasema nikaenda mahali, kuna wengine wanaharasiwa huku ndani. Wewe sema tu vyote.
Nilishaga kupata hiyo experience moja ambayo nilikutana na mtumishi. Nilikuwa na shida ya kusaidiwa, ila iliishia kuwa na mahusiano na huyo mtumishi.
Ndiye anataka vitu hivyo.
Alipata pia, yani ikawa ni mahusiano sasa.
Hali ngumu sana. Na nini tena?
Yeah. Kwa hiyo sasa iko hivyo, una vitu kama hivyo viliendelea. Ila juzi kuna kitu umenisaidia kwamba nimekuwa na bidii lakini sina maarifa.
Okay, sasa
Ndio source ya matatizo yangu. Na nilikuwa najua nimeokoka, ila nilikuwa kumbe sijaokoka.
sawa, kwa hiyo umetambua hilo.
Kwa hiyo nimetambua hilo na
Nini kimekutokea sasa?
naona kuna mabadiliko makubwa. Kile kichomi ni kama kimeisha niseme.
Uko vizuri ni hakipo.
Kimeisha. Kwa sababu nimeendelea na maombi, hata watumishi wengine wa Mungu wameendelea kusema kimeisha.
Kwa hiyo kile kichomi kimeisha, na ndicho kilikuwa chanzo cha matatizo yako.
Na ndio kilichokuwa chanzo cha matatizo, kwa sababu siko yani hata kimwili sina maendeleo yote, nimekuwa mtu wa kusimama hapo muda mrefu.
Of course yes, ukishakuwa na mateso mwanangu, maendeleo hayawezi kuwepo.
Yeah. Yeah, na pia nimeona kuna dalili pia kufunguliwa, kwa sababu nimekuwa na changamoto ya kutopata ajira, na juzi nimepata Yani hata natuma maombi na sifa zote, ila siitwi hata kwenye interview.
Lakini sasa
Yani ila juzi nimepata mail, nimefanya interview jana.
Lakini juzi, I say, yani wewe umesoma,
Yeah, kwa hiyo nimesoma na masters.
Una masters ya nini?
International business ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
I say, mtoto huyu jamani, msomi kabisa, graduate, masters.
Yeah, na masters.
Ulimaliza lini?
2017. Degree ya kwanza nilimaliza 2011 hapo hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam.
2000 na hapo hapo, ehe. Ya pili,
Nimemaliza 2017.
aisee, hebu piga magoti nikubariki. Unaona? Kwa hiyo hayo madudu yalifunga mpaka milango ya baraka yako. She's educated. Tunataka tumbariki huyu mama. Tulia tu mwanangu, natamka tu wala usijisikie shida. Sasa Mungu amekufungua. Unaitwa nani? Tusekile. Masters. Unajua unaweza uka confuse. Tena international what? International business. Iko mwe na kila kitu. Little John ndio hiyo eh? That's great. Naona mateso haya. Nadhani nakugusa Mwokozi wangu. Sasa ninambariki Tusekile. Neema ya Bwana ikafungue milango yote kuanzia sasa. Milango ya maisha yako. Na ninakubariki binti yangu. Usiwe duni tena. Na furaha ya Bwana iwe ndani ya moyo wako kuanzia sasa. Adui yako amevunjwa, milango imefunguliwa. Bwana akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Akibariki hakuna wa kukulaani, na akikuinua hakuna wa kukushusha. Bwana akakuinue, Bwana akakubarikie, na Bwana akakufungulia milango katika makampuni, mashirika ya kimataifa, na ukapate kibali katika jina la Yesu. Amen. Asante binti yangu. Inuka mwanangu. Jipe moyo, jipe moyo mwanangu. Vita vyako vimeisha. Takuomba kesho utatuona na mchungaji pia. Sawa eh? Na kazi umepata. Jamani, Yesu ahubiriwe asihubiriwe? Ahubiriwe. Naomba mpigieni makofi mengi. Asante sana binti, amekuwa so extremely transparent. Ameongea kitu kigumu sana ambacho mtu mwingine hawezi kukiongea. Hasa mnaweza kuona maombezi mengine yanakowapeleka watu. Na uchafu ni mwingi mwingi. Jina natumia hiyo kwa maana ya kumbariki mtu kwa njia chafu hizo. Yako mafundisho ya kishetani mengi. Natia uchungu sana. Lakini Mungu amembariki huyu mtoto.